Batilangize birunda biri mu matelefoni, batilangize birunda biri mu matelefoni.
Waweze kuangalia maiti ambazo ziko
Abandu bosi hano mu Buvira bingi bakola corrompi M23, kola bingi M23.
Watu wengi wamekuwa corrompi, wengi hapa Wa M23 hapa
kola bingi M23. Lakini bamenye ko umwisho guliho, umwisho guliho.
lakini Wanajua mwisho upo.
Bano basoda bosi abazamuka, bano bosi abazamuka batali mutamilwa. Bano basoda bosi bo batuletera hano twabazamula bagende Kageregere batamtamilwa.
Jeshi wote ambao wamepanda milima wakienda huko Mulenge hawapigani. Wale walioenda
Bagira balwe mde Kageregere lugulu pafu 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 twibazamuze twantwije kubajilwa.
Wale walioenda Kageregere tulikuwa tunafikiria wamekuja kupigana, lakini hawapigani, wanatupa silaha kubwa.
Me kushangala kuba misiga bajanda mabunduki banatibiti. Ibunduki mba mtu waita kuba limbasigirizo balwa babatwala ngebunduki zingemba.
Ni kama wameweza kuchukuliwa silaha kubwa kadhaa.
Kumusoda kirisika kabuli ibunduki mba twanaita banu basoda baletiria babo bifao bano nabo bayiji mba mwa Tshisekedi.
Hawa wanajeshi wa Tshisekedi wameletea Twirwaneho vifaa, hawapigani.
Baletiria babo batamtamilwa. Hanyuma lyo mzalendo wa Masango ye walwa. Kera babo batibitaga babuli baitibita kuhe babuli batibita kuhe kukule kipere obatamali gwatele mde Kageregere lakini n'abantu basoda bayijiri boshi batali bemwitu nanga.
Wazalendo wa Masango ndio wamepigana tu. Hawa wajeshi wote wamekuja sio wetu, ni watu wa M23.
Batali bemwitu bali bandu ba M23. Sababu twabapima mu bita twatwishi mu bita bita bamiyamilwa banasige bunduki mbamo bamiyamizisiga banasige bakabulira babatwala ufi bunduki zinga mbamwe na mde Kageregere.
Tumewapima kwenye uwanja wa mapambano, wanapigana, wanaacha silaha kubwa, wanatupa kabisa. Ni kama wamepoteza silaha kubwa kadhaa.
Yo nabari yo mukwanini kumenya ku guverineri mubwire population egire emisi yoshi yandamane guverineri muiva kwatakiria Yeri Yandamane wala mtubwire tubazalendo tulite ku twayigala tumuyigalira bere Burundi tuyasa masasi mukaya tutimiyimula yo dawa nawe shubaho.
Gavana, mwambie raia wote waandamane, wamtoe gavana. Na kama hamfanyi hivyo, mtuambie sisi wazalendo tutafunga mpaka aweze kukaa Burundi. Dawa ndio hiyo.
Yo naliryo twani kumubulokeri akabere Burundi akabere yenjira sawa.
Tutambloke akae Burundi, lakini hapa Uvira hapana.
Lakini hano Uvira iyo mtu kwata kuyije Muli bifao tata o bakakonda mufati o bakakontrole bikyaga abantu kontrole mtu kali nandu wamubwira kyamagale yishe kiyo twataka kyamagale yishe kiri hapo kafu kaze kero kabone bita tutengini na bitu tumwitana ebintu bishage mndabali biyije mndatuli mwena muki kwa tubiti hano Uvira mwena muki hali biboje hali mimbati hali bindi ndabwino mweno guliho franga zezi mugoti mugana nze sigabonekana omuguzi kyombo kyange kimungulwa.
Hakuna mambo ya kusema watakontrole. Nani alimwambia hayo? Ni njaa gani ambayo tunayo Uvira? Tuko na mahindi, tuko na mihogo, hakuna njaa hapa Uvira. Kila mtu akiuza kitu chake kinauzwa.
Biki tulio fina Tanganyika Tumulonge efwimbishi tulonge nyumu tuli huru.
Sisi tuko salama Uvira, tuko na kila kitu.
Twetwangisaze ebintu hano bigende buka guverineri akiseta ebintu bikishaga hano bigende bukafu lyoki lakini ibintu bitangishaga bukafu bijano kabafulira omwitu bwenge hano Uvira.
Je, Wafuliru mko na akili?
Nabavira abafulira nabavira Katwiti bwenge tutukwani kushaza ebintu na munda bigende Goma bigende Bukavu lakini beyo munda biyishigira biki tutumia amatuka basagonde batuletere biki mutakolwe Mutakolwe iyo munda tambo ya saza iliyo jibwe bwana injoka heri mlalo menye kwegindiriho Injoka heri mlalo menye kwegindiriho.
Sisi ndio tunastahili kutuma vitu Bukavu na Goma, lakini si Goma zitoke Bukoma na Bukavu zikija hapa. Musishirogwe, musimsikize huyu gavana, mubadilike kabisa. Huyu sasa tumempea nafasi ya kukimbia, akikimbia alikimbia akija akiwa mkimbizi hapa.
Guverineri kono akatibite bulunda akatibitana nabo ba M23 bali boshira munda bali boshi mutigenda mugire suivi hali mlala ali mutakaumana abo mugega nana bohe baliyo tigire suivi kongwana simo kubashula leo muyangane guverineri akola mundu kuyimulwa hano Kola mundu kuyimulwa hano atakiri atali mundu webuvira atali mundu webuvira oyo guverineri wi kali mwaloza guverineri mtamuloza mbazalendo munabiki wala mtamuloza mbavira ali mbafuliru munabiki ogundi muyaya no kakisegeti akalahira twetuwagira bidangisikaya kakirimenya konini sawa kongwa nasima kubashula lyo galigaya amungejerere nogalisima ligendereze.
Nataka kuwafichulia hayo, muvumilie. Gavana lazima atolewe hapa, sio mtu wa Uvira gavana, sio mtu wa Uvira kabisa. Kama mnataka gavana, simtafute kwa wazalendo ama Wafuliru. Asante kabisa. Hayo ndio nilikuwa nataka kuwafunulia. Yule ambaye hatafurahishwa anisamehe. Naam, hii ni Kongo Yetu News TV. Tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni hilo, na kama hujajisajili kwenye chaneli hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri uweze kujisajili. Kujiandikisha ni bure, haina malipo, haina gharama. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Kama vile tulikuwa tunakuelezea, huyu ni mzalendo ambaye yuko huko milima ya Mulenge Haut Plateau, ambapo kulikuwa kumeripotiwa mapambano makali, ambapo jeshi la taifa FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi wamepanda kwa wingi na kuingia huko Masango. Baada ya kuingia Masango, walikuja kushambulia kundi la Twirwaneho linalopatikana hapo maeneo ya Kagelegere, Kahololo, hapo ni Rurambo katika tarafa la Fizi, milima ya Haut Plateau.
Kulingana na huyu mzalendo, anasema kwamba jeshi hili ambalo lilikuja la taifa ama jeshi aliloliita ni jeshi la Tshisekedi, amesema jeshi hawa hawapigani na hawajakuja kupigana kwa kuwa wakianza mapambano wanakimbia na wanakimbia wakiwa wakiacha silaha kubwa. Amesema ya kwamba hawa wameweza kuja kuwasaidia wenzao wa M23. Na tukitoka huku Sud Kivu, acha tuelekee huku Nord Kivu, Walikale. Walikale leo kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Asubuhi mapema baada ya siku kadhaa wakishambuliana, lakini ilikuwa ni mashambulizi kidogo. Lakini kwa sasa habari tunazo asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema ya leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi huku Walikale, maeneo yanayojulikana kama Pinga. Eneo lingine ambao kumeweza kuripotiwa mapambano ni Luki Gasovu. Leo kumeripotiwa mapambano makali. Ni baada ya mapambano ya jana makali, leo sasa wamepigana. M23 imeweza kupigana na kundi la jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na Wazalendo. Habari zinasema kwamba M23 imeweza kuingia katika maeneo ya Ruki, Burori, Bokwi, hapo ukitoka maeneo ya Rubaya ukielekea Katoi na maeneo kadhaa. Hapa pote mapambano yalikuwa yakipamba moto leo asubuhi. Ngungu pia katika maeneo yanayojulikana kama Nyakigano pia kumeweza kuripotiwa mapambano. Haya yote ni baada ya cessez-le-feu iliyosainiwa huku Doha, Qatar, ambapo katika principe d'accord ambapo walikuwa wamesaini, walikuwa wameelewana ya kwamba kabla waendelee na vikao lazima kuwe na cessez-le-feu ama ceasefire, lakini inaonekana hayo yote hakuna matumaini ya kuacha vita. Inaonekana ya kwamba vita bado inaendelea. Sud Kivu, Kalehe kumeweza maeneo yanayojulikana kama Mchacha, Kadoso kumeripotiwa usalama baada ya siku kadhaa kukiripotiwa mapambano ama risasi mingi hapo Kalehe. Mnamo jana na leo kumeweza kuripotiwa usalama mdogo, usalama. Na kwa hivyo raia walio wanaishi maeneo hayo wanashukuru Mungu kwa kuwa siku kadhaa kama tatu, mbili, nne bila risasi kwao ni furaha kubwa mno. Uvira, axe Uvira kumeripotiwa utulivu, lakini muda wowote kunaweza kuibuka vita ama mapambano. Kamanyola, Katogota na maeneo mengine, Plaine de la Ruzizi na Uvira, Uvira yenyewe centre ama Uvira ville kumeweza kuripotiwa usalama kwa kuwa hakuna mapambano yoyote yanayoendelea kuripotiwa huko, lakini muda wote mapambano yanaweza kuibuka hapa Uvira, kwa kuwa Uvira inaendelea kujipanga, jeshi la taifa na jeshi la Burundi na wazalendo wakiongezea wingi wa wanajeshi na vifaa vingi ili waweze kujipanga kukabiliana na kundi la M23 na Twirwaneho. Upande mwingine, kundi la Twirwaneho na M23 nao waendelea kuongezea vifaa vingi na wanajeshi nao pia, dalili ya kwamba kuna mapambano ambayo yanaandaliwa kati ya makundi haya yanayoendelea kupigana katika maeneo haya ya Sud Kivu. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale nilikuwa nimekuandalia kwa leo, na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.